Al Layla TV, elimu ya uhakika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin qasimul arzaq musabbibul asbab wa khaliqun nasa min tin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. Fahadha mukhtasar wasiyatul awwalin wa wasiyatul akhirin. Ima ndugu yangu Muislam, wasia wa mwanzo wetu na wasia wa mwisho wetu ni kuweza kumcha na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalal. Tunazitaka ziada na rehma na amani zimwendee kiombezi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla ambao watakuwa miongoni mwa hao, nasi tuwe miongoni mwa hao, Allahumma amin. Ima ndugu yangu Muislam, kunako siku ya leo mada yetu inapatikana ndani ya suratu Al-Imran. Ni sura ya familia ya mzee Imran. Huyu mzee Imran ni baba yake na Maryam ambaye ni mama yake Nabiyullahi Isa alayhi salatu wassalam. Mzee Imran mke wake anaitwa jina lake Bihana, na mwanaye anaitwa jina lake Maryam, na mjukuu wake anaitwa Isa bin Maryam. Mwenyezi Mungu atusina tuongoze. Ambaye siku moja Bihana alikuwa ni mwenye kuweza kuikaa. Alipokuwa ni mwenye kuikaa akamwona ndege akimlisha kinda. Alivyoweza kuona akatamani, akapenda, akaweza kujawa na wivu wa hali ya juu. Kwa nini? Kwa sababu Bihana alikuwa ameshazeeka, lakini alikuwa ni tasa, mwanamke asiyezaa. Alivyoona ile hali akamwambia Mwenyezi Mungu, hakika mimi ninaweka nadhiri mbele yako, ikiwa kwa kwamba utanikirimu mtoto wa kike, ima ikiwa kwa kwamba utanikirimu mtoto, nitamtoa fidia, nitamtoa sadaka aitumikie nyumba yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala akayasikiliza maneno ya Bihana. Alivyoweza kuyasikiliza maneno ya Bihana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia Bihana akaweza kupata ujauzito na akamzaa mtoto ambaye ni wa kike. Alivyomzaa mtoto wa kike, Bihana akaanza kumlaumu Allah, kama jinsi ilivyokuwa desturi ya baadhi ya wanawake wanapenda kumlaumu Mwenyezi Mungu. Bihana akamwambia Mwenyezi Mungu, mimi nilikuwa sitaki mtoto wa kike, nilikuwa nataka mtoto wa kiume. Kwa nini umenipa mtoto wa kike? Wakati Bihana amesahau katika uslubu wa dua, amesahau katika utaratibu wa dua. Wakati Bihana alipoweza kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalal, alikuwa ni mwenye kusahau kitu kinachoitwa atartib, mpangilio wa dua. Ndiyo Bihana alikuwa amesahau. Na katika mpangilio wa dua, Mwenyezi Mungu anataka tunapomuomba tuweze kuchambua, tuweze kufafanua, tuweze kuashiria tunachokipenda ili Mwenyezi Mungu atupe. Usipoashiria, usipofafanua, Mwenyezi Mungu hawezi akakupa unachokipenda. Huenda wewe ukakichukia lakini kikawa ni cha kheri, na huenda ukakipenda kikawa ni cha shari. Mwenyezi Mungu atusina tuongoze. Kumbe ndugu yangu Muislamu, Bihana kosa alilolifanya kwenye dua, alimwambia ewe Mwenyezi Mungu niruzuku, nipe mtoto, lakini hakutaja jinsia. Mwenyezi Mungu atusina tuongoze. Kumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tunapomuomba tuweze kutaja vipengele. Vipengele usipovitaja hauwezi ukafaulu katika jambo lako. Mwenyezi Mungu atusina tuongoze. Kuna mtu anaweza kaikaa akamwambia, ya Rabbi, e Mola wangu nijalie mtaji, Allah nipe mtaji. Ndio umemuomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu unapomuomba mtaji, huenda Mwenyezi Mungu anajua kwa kwamba ili ufaulu katika maisha yako mtaji wako ni 10,000. Ukiweza kukuza kitu kidogo, hata kikubwa pia utaweza kukikuza zaidi, lakini ukishindwa kukuza kitu kidogo, kikubwa hauwezi ukakikuza. Mwenyezi Mungu anakujalia mtaji wa 10,000, unakuwa unaambia ya Rabbi, ewe Mola wangu Mbona umenipa 10,000? 10,000 itafanya nini? Ni kwa sababu huenda wewe unaiona 10,000 ni ndogo, lakini kuna watu maisha yao yamebadilika sababu ya 10,000. Mwenyezi Mungu atusina tongozi. Kumbe unapomuomba Mwenyezi Mungu mtaji, taja kiwango ili Mwenyezi Mungu akupe kile unachotaka. Ewe Mwenyezi Mungu, nataka mtaji wa 1,000,000, Allah atakupa. Lakini ukimwambia Allah nataka mtaji, atakupa 50,000, baadaye unaanza kumlaumu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu unapotaka kumuomba lazima umwambie, ewe Mwenyezi Mungu nijalie niweze kumpata mchumba ambaye ana viungo salama, ambaye ni mnene, ambaye amevimba katika mwili, ana pesa, ana mali nyingi. Mwenyezi Mungu atakupa. Lakini ukimwambia Mwenyezi Mungu nataka mchumba, Mwenyezi Mungu nataka mchumba, atamleta makara ambaye ni kiziwi, kisha baadaye unajuta. Mwenyezi Mungu tena ndo huyo tena, kwa sababu hukutaja vigezo. Mwenyezi Mungu anataka vigezo. Usipotaja vigezo, Allah akupe kile unachokitaka. Allah anakupa kile ambacho yeye anachokitaka. Uenda ukakiona ni kibaya, lakini yeye akakiona ni kizuri. Uenda unamuona huyu ni kipofu, lakini anajua huyu ni kipofu mcha Mungu. Uenda ukamuona huyu ni kiziwi, lakini anajua huyu ni kiziwi mwenye tabia nzuri. Uenda unamuona huyu ni kilema, lakini anajua kwa kwamba huyu ni kilema ambaye ikiwa mtafunga ndoa, nyuma yenu kuna utajiri. Kuna mtu siku alipoolewa tu, baada ya siku chache akaanza kuona maisha yanabadilika, wakatokea kuwa matajiri. Na kuna mtu ambaye mpaka leo hajaolewa na hajui tatizo nini, ni maneno uliyojitamkia mwenyewe. Wewe mwenyewe ulisema wakati wa ubinti, sina shida ya kuolewa. Wewe mwenyewe ulisema sina shida ya kazi. Wewe mwenyewe ulisema sina shida ya kuzaa. Umeolewa, kizazi ukipata, utamlaumu nani? Jilaumu mwenyewe. Umemaliza masomo, kazi ya upati, utamlaumu nani? Jilaumu mwenyewe. Umeweza kuwa na umri mkubwa mpaka unaitwa shangazi kwa sababu hauolewi. Allah tusina tongozi, kwa sababu mwenyewe umejitamkia. Kumbe ndugu yangu Muislamu, mcheni Mwenyezi Mungu na muogopeni Allah. Kile unachomuomba Allah ndicho atakachokupa, lakini kwa sharti taja vigezo unavyovitaka. Na ndio maana mtu yote akienda kwa mtu akamwambia, bwana, ninataka unitafutie mchumba, anakuulizaga vigezo vyake ni vipi? Anataka vigezo, kwa sababu ukimwambia mchumba atawaleta wako wengi tu, lakini vile vigezo ndio vinamuonyesha nataka mfupi mwenye hela hela, nataka mrefu ambaye kidogo anajua kuvaa smart. Watakuletewa hivyo hivyo, lakini usipotaja vigezo utaletewa usichotaka. Mwenyezi Mungu atusina tuongoze. Kumbe Bi Hana akamwomba mtoto, lakini hakuomba mtoto awe jinsia gani na awe vipi. Alipopewa mtoto wa kike akalaumu. Alivyolaumu kwa kuwa ameona sasa ndio tayari nimeshamzaa, siwezi nikamkataa. Ikambidi Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kumruhusu Bi Hana ampange jina mwanaye. Na hii ndiyo aya inajuzisha kwa kwamba mwanamke ikiwa atazaa basi anaruhusiwa kumpanga mtoto jina, hata kama baba akupanga, lakini na wewe pia una haki ya kupanga. Ndiye aya ikasema, wa inni samaituha Maryam, na mimi mama yake Hana kuanzia sasa mwanangu nimemuita jina lake nani? Maryam. Maryam maana yake nini? Mjakazi wa Mwenyezi Mungu. Kwa tafsiri nyingine maana yake mcha Mungu. Allah tusina tuongoze. Alivyompanga katika hilo jina na akatimiza ahadi yake, akamtoa nini? Akamtoa sadaka aende kuitumikia nini? Msikiti wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu aliweka nadhiri. Ukiweka nadhiri ukasema mtoto wangu akimaliza masomo nitamnunulia gari, usipoinunua hiyo gari, kuna matatizo unaweza ukayaona ukajiuliza umerogwa, kumbe ni nadhiri haujaitimiza. Unaweza ukashangaa parsele ni ya kwako ukadhulumiwa. Unaweza ukashangaa watoto ni wa kwako, lakini akajitokeza mtu akasema huyu alinibaga mtoto hospitali na hospitali ilikuwa ni kadha wa kadha, mwelezo akautoa ambao hiyo hospitali alijuaje? Alijuaje kama mtoto wangu nimemzaa pale? Ni kwa sababu alifanya utafiti. Watu wengi wanayajua maisha yetu pasina sisi kuweza kujijua. Watu wengi wanawajua wazazi wako bila wao kuwajua. Kuna mtu anaweza kukusimulia utoto wako, tabia zote, ukajiuliza umejuaje? Ni kwa sababu alifanya utafiti. Mwenyezi Mungu atusini na tuongoze. Kumbe ndugu yangu Muislamu, jambo likubwa, Bi Hana akakirimiwa mtoto na akaweza kutekeleza nini? Nadhiri yake. Kumbe na wewe kama umetia nadhiri, itekeleze. Nadhiri na ahadi ni vitu viwili tofauti. Nadhiri inakwenda ni kwa Mwenyezi Mungu na kwa waja wake, lakini ahadi utaulizwa tu siku ya Kiyama. Ahadi yana matatizo zaidi, ni siku ya Kiyama utaulizwa. Lakini nadhiri usipoitekeleza hapa hapa duniani utaanza kuona mitihani, kisha baadaye siku ya Kiyama tena Unaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe ndugu yangu Muislamu, hii Suratul Ali Imran imeweza kuja kuisimulia hasa kisa cha nani? Cha Bihana kumzaa nani? Maryam, ambaye ni familia Mwenyezi Mungu alisifu ndani ya Qur'ani, ambaye Maryam naye pia ni binti ambaye Allah amemsifu ndani ya Qur'ani, anasema bikira ambaye alikuwa ni bikra. Allah kamsifu katika wanawake ambao ni bikra, Mungu kawatukuza ndani ya Qur'ani. Bi Maryam kamtukuza katika sura Tahrim. Allah tusina tongoza. Kumbe ndugu yangu Muislamu, mcheni Mwenyezi Mungu na muogopeni Allah, na jueni kwa kwamba siku ya Kiyama utaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo ndani ya Suratul Imran leo tunaangalia aya ya 103. Mwenyezi Mungu anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, tushikamane katika kamba iliyokuwa moja wala tusifarikiane. Umoja ni nini? Umoja ni ushirikiano. Muislamu ili sala yake ikubalike ni lazima pashirikiane vitu vitano. Hivi vitu vitano vikishirikiana vinajenga umoja na sala yako inakubalika. Jambo la kwanza, ania. Unatawaza kwa ajili ya nani? Mtu anaweza akatawadha, baada ya kutawadha, nia yake ya kutawadha ilikuwa ni nia labda ya kunawa, ilikuwa ni nia ya kujisafisha. Basi wakati wa swala ukifika, ukisali sala yako yakubaliki, kwa sababu nia yako haikuwa juu ya udhu wa nini? Wa swala. Kumbe jambo la kwanza nia, na jambo la pili ni kuosha uso. Faghsilu wujuhakum, ni kuweza kuosha uso kuanzia maoteo ya nywele mpaka chini ya kidevu, ndio jambo la pili. Na jambo la tatu, wa aidiakum ila almarafiq, na mtu aweze kuosha mkono wake mpaka kwenye kisampuni, kwa sababu mkono kila kiungo kina jina. Hapa tunasema ni kiganja, na hapa ni kiwiko, na hii hapa ni nini? Hii hapa ni nini Uislamu? Na hii ni konongo, sawa jamani? Na hii hapa ni kisampunyu, na hii hapa nini? Hii ni bega, na hapa kwa hapa, maana kila kitu kina jina lake. Mwenyezi Mungu atusina tuongoze. Sala asema wa aidiakum ilal marafiqi, bimaana mtu auoshe mkono mpaka hapa. Allah tusina tuongoze. Kwa watu wanene wanafanyeje? Wanakunja mkono wao ili maji yaingie wapi? Kwenye tundu. Wasipokunja yale maji yaingie wapi? Kwenye tundu, na wana nini? Na wana swala. Wamsahu biruusikum, na mtu apakuse maji kwenye nini? Kwenye nywele zake, ima kwenye kichwa chake mtu apakuse. Ni wakati gani mwanamke anapakusa na ni wakati gani mtu anaosha? Mtu wakati ambapo anapoosha ni kwenye hedhi, nifasi na hadathi na mtu akifa. Lakini mtu wakati anapopakusa ni wakati wa udhu wa nini? Wa kawaida, sio anapangua nywele unakuwa. Hayo mambo hamna katika Uislamu. Paka tu. Wamsahu biruusikum imetokana fi'lu masaha yamsahu imsah, bimaana kupakusa. Masaha alipakusa, yamsahu anapakusa, imsah pakusa. Allah tusina tuongoze. Haujaambiwa ghasala yaghsilu ighsil. Ghasala aliosha, yaghsilu anaosha, ighsil osha. Haujaambiwa kuosha. Wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bain, na mtu kuweza kuosha mguu wake mpaka kwenye nguyu. Nguyu ni jicho la mguu, ndio nguyu kwa Kiswahili. Bimaana hakikisha maji yamefika kwenye nguyu, yamefika kwenye kisiginyo. Usiseme kizaka ni suna, ni uchafu, sugua mguu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miguu yake ilikuwa ikipasuka kwa sababu ya kusali usiku, lakini wewe miguu yako inapasuka sababu ya kutembea mtaani. Mwenyezi Mungu atusina tuongoze. Mpaka wanabaki unasema jamani, kizaka ni suna, sugua mguu wako. Allah tusina tuongoze. Na hichi kidole, vidole ni vitano, lakini kila kidole kina jina lake. Kidole gumba, kidole cha shahada, kidole cha kati, kidole cha pete na kidole kidogo. Sasa Muislamu akiwa anatawaza, kidole kidogo ndio kinapita kwenye nini? Kwenye vile vidole vyake vya nini? Vya miguu ndio kinapita. Ndio sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio tukaambiwa wa arjulakum ila alka'bayn, na sio eti unatawaza mpaka kwenye umurundi. Maji yafiki. Kufikisha hapo inakuwa ni mustahabu, inapendeza, lakini ulazima ni yale maji yanakuwa yakiishia katika kile kiwango, kwa sababu hapa mguu tungeuinua, lakini ndio hivyo tena. Allah tusina tuongoze. Kumbe ndugu yangu Muislamu, hivi viungo vinne ikiwa vitashirikiana vikaleta umoja, ndiyo sala ya mtu inafanyaje? Inakubalika.
Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Bimaana ikiwa kwa kwamba tutashikamana kuwa kitu kimoja, basi ndani ya umoja kuna mambo mawili. Ndani ya umoja kuna mafanikio na maangamio. Baadhi ya watu wengi wanapenda kutumia ule msemo wa Kiswahili, umoja ni nguvu, alhitiyadu sabili kuwa umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Kumbe wakati mwingine umoja unaweza ukaleta mafanikio wala ukaleta maangamio. Walevi wakikaa pamoja, hapo kuna mafanikio, kuna maangamio. Wezi wakikaa pamoja, mafanikio, maangamio. Majambazi wakiwa pamoja, mafanikio, maangamio. Lakini tumeikaa hapa kwenye kikao sisi wote, mafanikio, maangamio. Tukiwa msikitini tumekusanyika, mafanikio, maangamio. Watu wakiwa madrasa wasoma Qur'ani, mafanikio, maangamio. Kumbe sio kila umoja ni nguvu. Kuna wengine umoja ni nini? Ni maangamio, na kuna umoja ambao ni mafanikio. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa watu wenye mafanikio. Ndugu yangu Muislamu, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala na muogopeni Mwenyezi Mungu, na jueni kwa kwamba siku ya Kiyama utaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukitaka kujua ya Allah anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Muislamu akisali peke yake na akisali pamoja na wenzie jamaa, bimaana watu wakisali jamaa wana ujira mwingi kuliko mtu aliyesali peke yake. Lakini hapo kuna utofauti. Mwanamke anaposali peke yake anapata thawabu 27. Sala ya mwanamke aliyesali uwani na barazani na chumbani wanazidiana ujira. Mwanamke aliyesali fil ghurfati, kule chumbani, ana thawabu nyingi kuliko wa barazani. Allah tusina tuongoze. Na wa barazani ana thawabu nyingi kulikoni wa uwani. Kumbe jiulize swali, wewe unaikaa unakuwa ukisali unasalia wapi? Kumbe ndugu yangu Muislamu, mwanamke akisali peke yake anapata thawabu 27. Tena hapo ni nyumbani, ima kwenye uwanja wake. Kwa wale ambao wako masokoni, kwa sioni, usieni msikitini. Ukienda msikitini kule unapata thawabu hii moja, lakini ukisali kwenye uwanja wako unapata thawabu 27. Mwenyezi Mungu atusina tuongoze. Mwanaume ikiwa atasali nyumbani, fil bait, nyumbani anapata thawabu hii moja, lakini ikiwa atasali fil masjidi pamoja na Waislamu wengine anapata thawabu 27. Mwenyezi Mungu atusina tuongoze. Kumbe ndugu yangu Muislamu, umoja ni nguvu, na nguvu ya umoja unaweza ukasababisha hata namba kuwa na nguvu na ikawa kubwa, kwa sababu namba ikiwa moja inakuwa na nguvu ndogo na namba zikiwa mbili zinakuwa na nguvu kubwa. Ndio maana tukisema namba 11 na namba 1, namba gani ni kubwa? 11 ni kubwa kwa sababu moja zimeshirikiana mara ngapi? Ndio maana inakuwa ni kubwa, lakini moja ni ndogo kwa sababu ipo peke yake. Kumbe na sisi ikiwa tutashirikiana kwa pamoja tutakuwa na nguvu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, tushikamane katika kamba moja wala tusifarikiane. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, katika alamatul hisab, katika alama za hisabu. Hisabu ili iweze kuitwa hisabu ni mambo matano. Mambo matano yakikosekana kwenye hisabu, hisabu haiwezi ikaitwa ni hisabu. Na ndio maana Waarabu wanasema wahid zaid wahid yusawi ithnan. Wahid moja, zaid plus wahid moja yusawi egal ithnan, mbili. Mwenyezi Mungu atusina tuongoze. Bimaana ili tuweze kutatua namba, tujue ukubwa wa namba, inahitajika kwa nini? Umoja. Na ndio maana ili hesabu iweze kuitwa hesabu ikaleta alama tano, na zile alama tano zikikosekana, alama tano zikikosekana, bimaana hapata kuwa mafanikio katika jambo lolote. Alama ya kwanza ni kuzidisha. Ili kundi liweze kuitwa kundi, ni lazima tujiulize tuzidishe nini? Watu wangapi hapa hawana elimu? Vipi tutawajalia wazidishe kuwa na nini? Na elimu. Watu wangapi hawana nguvu? Vipi tutawazidishia wawe na nguvu? Kwa sababu mtu ukiwa legelege hauna uwezo wa kunyanyua vitu. Kuna mazoezi ukipewa utaanza kuwa mwepesi wa kunyanyua. Na jambo lingine tunaangalia kwa kwamba ni watu wangapi ambao ni mabakhili hawataki kutoa, vipi tutaweza kuwashawishi wawe watoaji? Kwa sababu kuna mtu zamani alikuwa hatoi, lakini kwa sasa nakwambia, sasa namshukuru Allah nakuwa natoa. Dunia ilikuwa imenizubaza, nilikuwa busy na dunia, lakini kwa sasa hata 10,000 natoa, 20 natoa, 30 natoa. Huyu ameingia katika njia nini ya kuzidisha.
Na kuna njia ya kupunguza. Kitu gani kwenye kundi letu tupunguze? Huenda mitani ni mingi, huenda tunapuuza mambo mengi, vitu gani tupunguze? Na hiyo ndio inaitwa mwe. Na jambo lingine tunakuja kuingia kwenye divize, ni lazima tuweze kugawa. Sio kila kitu awe ni mimi tu mzungumzaji, sio kila kitu mimi ndio niwe mzungumzaji, niwe katibu, niwe kameramani. Hapana, ni lazima wengine pia wapewe majukumu mengine. Bi maana hiyo ni sifa ya nini? Ya kugawa. Na sifa nyingine ndugu yangu Muislamu ni sifa ya kujumlisha. Ni lazima vitu tuweze kuvijumlisha. Na sifa ya mwisho katika zile alama tano ni sifa ya usawa ambayo inaitwa yusawi egal. Mwenyezi Mungu atusina tongoze. Bi maana ili hesabu iweze kuitwa hesabu ni ushirikiano wa vitu vingapi? Vitano. Kimoja tu kipotea, hesabu inaharibika. Mwenyezi Mungu atusina tuongoze. Ndio Allah akasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, tushikamane katika kamba moja wala tusifarikiane. Baba na mama wasipofanya jimaa, mtoto atapatikana? Hapatikani. Ili baba na mama wafanye jimaa ni lazima patikane kitu kinachoitwa nini? Ushirikiano. Na huyo ushirikiano unapofanyika, ndugu yangu Muislamu, ndiyo mtoto anafanyaje? Anapatikana. Bimaana ushirikiano wa baba na mama usipokuwepo, mtoto hapatikani. Kama babu na bibi hawakuanza kwenye ushirikiano wao, wanaweza wakampata mjukuu? Hawezi wakampata mjukuu. Lakini pakiwa ushirikiano, ndio tutajua kwa kwamba huyu anaitwa baba, huyu anaitwa mama, huyu anaitwa ni mjukuu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, tushikamane katika kamba moja wala tusifarikiane. Herufi zisipoweza kushirikiana, hatuwezi tukapata maneno ya kusema. Herufi zikishirikiana, ndio tunajua hapo ameandika herufi na hapo ameandika jina la Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hapo ameandika neno sina. Sina ina herufi ngapi? Sina ina herufi ngapi Islam? Ina herufi nne. Bimaana hizi herufi nne zisipofanya ushirikiano, bimaana tutopata neno sina. Kwenye sina ukitoa tu ile a inafika na kuwaje? Sin. Allah tusina tuongoze. Na sin herufi ya Kiarabu. Mwenyezi Mungu atusina tuongoze. Kumbe ndugu yangu Muislamu, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, tushikamane katika kamba moja wala tusifarikiane, kwa sababu ili maneno tuyapate, herufi zifanye kazi, zinaomba ushirikiano. Ushirikiano usipokuwa, herufi hazifanyi kazi. Kumbe ndugu yangu Muislamu, hii ndiyo mada ya siku ya leo nimeweza kuandalieni. Mwenyezi Mungu awalipeni kila la kheri. Mwenyezi Mungu awabariki kwa kuwa mmekuja kuweza kuhudhuria. Allah awajalieni kwa kwamba mkipende kikao na muweze kufika mapema, na kile mnachokuwa ni mwenye kukipata basi toeni, na tuwe na sifa kupenda kutembeleana. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Al Layla TV, elimu ya uhakika.